Pata fursa ya kuzungumza na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro. Heshima yako kiongozi.
Nzuri. Habari ya kazi?
Kwema kabisa.
Yes.
Labda Yanga leo wamefanya tukio lao hapa la kuitangaza nchi, tunasema vivutio vya nchi, ambalo ni jambo zuri sana, na wewe umekuja kuhudhuria katika jambo lao, labda unaweza kuzungumza nini kwa wananchi ambao wanakutazama?
Mimi kwanza niwapongeze sana Yanga. Niwapongeze Yanga na niwashukuru Yanga kwa kitendo hiki cha kizalendo kabisa cha kutoa fursa hii kwa bure kabisa kuitangaza utalii wa Tanzania kupitia jezi kama mnavyoona imeandikwa hapa Visit Kilimanjaro and Zanzibar. Kwa hiyo niwapongeze sana Yanga, niwashukuru sana Yanga. Huu ni uzalendo wa hali ya juu ambao wameonyesha Yanga. Na sisi kama wizara, kikubwa kwanza ni kuwashukuru, pili ni kuwapongeza, lakini tatu ni kuwatakia kila laheri katika mechi ambayo inakuja Jumapili, wanacheza na Rivers United. Yes.
Ndio. Kwamba watu wengi wanaweza wakawa wanajiuliza, Mheshimiwa Waziri, kwa maana leo umevaa jezi ya Yanga, kwamba walitaka wajue ni upande gani, maanake wengine wanafahamu kama wewe labda ni upande wa pili, lakini wameona leo umevaa.
Unajua katika sherehe, katika misiba lazima muungane.
Ndio.
Leo kwa Yanga ni sherehe. Kwa lazima tusherekee pamoja na Yanga.
Ndio.
Na leo Yanga wanapeperusha bendera ya Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo tunachoangalia ni ile heshima ambayo Yanga wanayo kwa nchi, kwa kuwakilisha nchi, lakini heshima kubwa ambayo wamejitolea kuweka nembo hii kwenye jezi yao bure kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu hii nembo sasa, hii nembo sio mali ya Yanga, hii ni mali ya nchi Tanzania.
Ya nchi.
Umeamua kuiweka hapa bure kabisa.
Ndio.
Hii ni heshima kubwa sana.
Ndio.
Mtu akikuheshimu na wewe mheshimu.
Ndio.
Na ndio maana nimevaa jezi ya wananchi leo.
Ndio. Na inahitaji thamani yake kama nyinyi mngetaka kama serikali, maanake mngeweza kutoa bilioni na kitu.
Sio chini ya bilioni 1 kwa mwaka kwa hii jezi hapa.
Ndio. Ndio.
Sasa mtu ambaye anakupa bilioni 1 na zaidi lazima umheshimu huyo mtu.
Ndio.
Yes.
Watu wanaoji, wana michezo wanaoji, wanasema Mheshimiwa Waziri wakati anazindua labda Visit Tanzania ya Simba kule Dodoma alivaa suti na Simba walifanya kitendo ambacho kama walifanya Yanga. Labda kwa nini hukuvaa jezi ya Simba Visit Tanzania?
Simba hawakuniandalia jezi. Wangeniandalia ningevaa. Lakini leo Yanga wamekuja wameniandalia jezi. Ni heshima kubwa wamenipa, nimeivaa.
Ndio.
Yes. Lakini la pili, mi jezi za Simba ninazo nyingi.
Ndio.
Nimevaa mara nyingi tu. Kwa Yanga hii ni jezi ya kwanza kuvaa kwa Yanga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naye ni muhimu sana kuonyesha kwamba tupo pamoja na Yanga kwenye hili.
Ndio. Ndio.
Yes.
Na kuna kipindi cha nyuma ulikuwa ni wakala kabla hujaingia kwenye mambo ya siasa na vitu vingine kama hivyo. Na wakati mpo enzi zenu nadhani mlikuwa wachache sana kama watu 6 mawakala hivi nchini Tanzania. Ukiangalia kiujumla katika kazi ya uwakala sasa hivi inavyoenda na namna wachezaji ambao wanakuja kwetu, unadhani wanatuletea wachezaji ambao wanatija labda kwetu kwa soka la Tanzania?
Kwa kiasi kikubwa wachezaji wanaokuja wana uwezo. Tumeona wachezaji ambao wameleta tofauti kubwa sana hasa kwa Simba wanatoka nje. Yule Luis ambaye ameondoka, Chama, Bwalya, Joash Onyango. Unaona wachezaji wote hao wanatoka nje na ni wazuri sana. Kwa hiyo viko vilabu ambavyo vimetuletea wachezaji wazuri. Lakini hivyo vilabu ambavyo vimeleta wachezaji wa kawaida ambao tungeweza kuwapata hata humu ndani. Kwa hiyo ni washauri vilabu hivi viwe na scouting system nzuri ya kupata wachezaji wazuri ambao wataongeza kitu fulani.
Ndio.
Kwa sababu kimichezo nchi inaheshimika kwenye maeneo mawili. Moja, endapo timu yake ya taifa inafanya vizuri.
Ndio.
Lakini pili, endapo klabu kutoka nchi hiyo inafanya vizuri. Performance ya Simba kwa miaka hii miwili imeletea heshima Tanzania. Tumeongeza mpaka wawakilishi, idadi ya wawakilishi kwenye haya mashindano. Kwa sababu Simba ilisajili vizuri na wamefanya vizuri. Kwa hiyo tuwaombe sasa vilabu vingine vijipange vizuri ili tuweze kubeba bendera ya Tanzania vizuri kupitia timu ya taifa au kupitia vilabu.
Ndio. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.